Siku zote huwa tunaelezwa kuwa maisha ni hatua. Ulipo leo huwezi ukawepo kesho. Ni lazima uonyeshe jitihada za kutosha ili uweze kuwa na maisha bora. Leo Tanzania tunataja na kuimbwa mema zaidi duniani kote kwa sababu ya Mtanzania Samatta. Haikutokea tu Samatta kafika hapa alipofika, lakini kujituma na nidhamu ndio vitu pekee vilivyoangaza nyota yake. Wapo baadhi waliotazama swala la Samatta kwenda Aston Villa kama ni la kawaida, lakini sio kweli. Kupitia Bwana Samatta ya mwenyewe aliona ni kitu kikubwa sana. Kama tunavyojua, kupelekea sasa kusambaa kwa lugha ya Kiswahili ni moja kati ya vitu ambavyo pia ilitokea wakati huo wa Samatta alivyotambulishwa pale Aston Villa, kwa sababu waliandika karibu Samatta, waliandika hashtag ya karibu Samatta, wakimkaribisha wakiandika kwa Kiswahili, kitu ambacho kiliweza kupelekea hali fulani hivi kwamba Kiswahili nacho kimepata nafasi ya kuweza kusambaa. Basi hizi ni moja kati ya jitihada ambazo kwa taifa la Tanzania linapata matunda yake. Tunakumbuka pia wakati huo alipotambulishwa Bwana Samatta, komenti nyingi zilizokuwa zikijaa pale ilikuwa ni kwa lugha ya Kiswahili, na watu walitamani waweze kuzijua komenti hizo ni kwa nini zimeandikwa na zinamaanisha nini. Pia kitu kingine ni kwamba jezi ya Samatta ilipata mauzo kwa nchini Tanzania, watu wengi walitamani waweze kuimiliki jezi hiyo. Timu ya Aston Villa iliongezwa kufuatiliwa sana, kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa ni moja kati ya faida. Tunakumbuka pia faida kwa Aston Villa wakati wa dili la Samatta linaanza kutangazwa, peji ya Aston Villa Instagram ilikuwa ina followers 540,000, lakini hadi sasa takriban siku 6 na kuna 600,000 ambapo baada ya Samatta kuweza kutangazwa. Kwa hiyo hivi pia ni moja kati ya faida walioipata Aston Villa, ni moja kati ya vitu ambavyo pia walipata kufaidika. Samatta amefungua milango kwa wachezaji wengine wa Kitanzania sasa akicheza katika michuano mbalimbali. Tunakumbuka Aston Villa bana waliweza kuachana na Samatta baadaye baada ya kuona kwamba kutokana na ushindani mkubwa, pia baadhi ya mambo yalikuwa yametokea, kwa sababu tunakumbuka Aston Villa kwa kuwa inashiriki michuano mikubwa kabisa ya Premier League, ni moja kati ya timu ambazo huwa zinahitaji wachezaji ambao ni hatari sana. Ukiona umepata nafasi pale, basi unaomba umshukuru Mungu. Kwa Tanzania, Aston Villa waliweza kuiheshimisha baada ya kumsajili Bwana Samatta, na hiyo ilionyesha ndio nia nzuri kabisa. Tukumbuka Aston Samatta alitokea Tanzania akiwa katika moja kati ya viunga mbalimbali, huku akitua kule Genk, akicheza Ujerumani, akicheza katika sehemu nyingi tofauti, na sasa yuko PAOK huko, ambapo huku anafanya maajabu na kufanya vitu vikali sana. Bwana Samatta ni moja kati ya vitu ambavyo nitaka niweze kuzungumzia leo juu ya kutinga katika Premier League wakati huo akiwa Aston Villa. Basi ni moja kati ya makala safi ambayo nimekuandalia. Naitwa Jameson Paul.